Tunao uhitaji mkubwa wa maji kwenye kata yetu ya Usagara. Kwa hiyo ujio wa maji haya unakwenda kukidhi mahitaji ya maji kwenye kitongoji hichi cha Mwembe Tatu ambacho kiko ndani ya kijiji cha Idetemya. Lakini sio hapo tu, tunao majirani zetu wa kata jirani ya Mpelemenya ambao nao ni wanufaika wa moja kwa moja na mradi huu wa maji. Na
Mimi nitoe tu wito kwa taasisi mbalimbali za kidini na pia watu wenye uwezo kama wafanyabiashara na watu wenye uwezo wa kifedha. Ni agizo la Mungu pia kwamba katika neema Mungu aliyokupa washirikishe na wengine ambao hawana uwezo kama ulionao. Kwa hiyo niombe tu kwamba watu wahamasike katika kufanya kila wanachokiweza hata kwa kidogo, ili waweze kusaidia jamii yetu, kwa sababu ni siku moja na Mungu atakwenda kufurahishwa na jambo hili la kusaidia jamii.
Katika usimamizi wa kazi hii kuna changamoto pamoja na sio changamoto tu, hata faida za kisima hiki kwa wananchi. Unaona? Of course changamoto ni chache. Tunamshukuru Mungu kwanza kabisa kwamba kisima leo kimekamilika, kiko tayari. Unaona? Changamoto ndio kama hivyo, muda mwingine zile ni mashine, kwa sababu kazi kama hii inafanywa na mashine. Kuna breakdown, kuna mashine inaweza ikawa imeharibika, hatukutegemea. Kwa mfano.
Sisi kama wadau wanaosaidia serikali katika mambo mengi ya kuifikia jamii, ni kama mkono wa serikali kuweza kusaidia serikali katika kuleta maji safi na salama kwenye vijiji mbalimbali vya nchini Tanzania. Wito wangu kwa wananchi wa Idetemya ni kwamba waendelee kutunza kisima walichopewa na Mungu. Kwa sababu sisi Mungu ndiye alitusukuma kuja hapa, na serikali ya kata ya Usagara nao waendelee kusimamia vizuri, kwa sababu kazi ya kiongozi ni kuongoza na kusimamia watu. Wakilinde ili kiweze kudumu na kiwasaidie kuondolea adha ya maji waliokuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa sababu sasa majibu yamepatikana, maji ni yao, yako hapa.